Japo heka heka nyingi najikaza kuipata, manyanyaso, chuki, madharau na vimbweka, yote hiyo mitihani usijali.
Sleepless Beats.
Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. Never give up and never lose hope. You gotta fight. Asante Mola, leo nimeamka asubuhi kumekucha, naianza siku kwa amani na furaha, najipanga kuisaka hiyo sadali. Japo heka heka nyingi najikaza kuipata, manyanyaso, chuki, madharau na vimbweka, yote hiyo mitihani usijali. Kazini tafrani, bosi naye hatuelewani, maisha ya ugonjwa gani? Kila siku ni vilio. Kazini tafrani, bosi naye hatuelewani, maisha ya ugonjwa gani? Kila siku ni vilio. Elimu sio pesa kijana we, kikosea pesa utasota ise, la kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we. Elimu sio pesa kijana we, kikosea pesa utasota ise, ila kikubwa pambana na kila ise.
Ah, Prince.
Ah, manager.
Vipi?
Shwari.
Ah, mwanangu nakuona hizi.
Karibu.
Ah, asante za asubuhi.
Shwari. Ah, mkuu shikamoo.
Marhaba, vipi?
Shwari.
Nakuona unajaza jaza vitaarifa.
Ndio.
Sasa sikia mwanangu. Naomba utaitisha kikao cha emergency kwa sababu kuna kikao fulani hivi hapo. Waite watu wote hawaje hapo conference room bwana.
Sawa bosi. Hivi unahitaji sasa hivi?
Yeah, ni sasa hivi ndio nikwambia emergency bwana.
Hakikisha basi wanawahi. Wewe Vanessa, twende.
Karen. Samahani, mara moja bosi amefika hapa ameitisha wafanyakazi wote. Nilikuwa naomba waite waje.
Kuna nini tena?
Mwenyewe sijui.
Okay, sawa.
Za mdau jamani. Sawa. Wibegi safi. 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 Ah, tumeitana kwenye kikao cha emergency hapa. Kuna wengine hapa mnaweza kuwa mnaogopa bwana. Msiogope. Ni kikao cha amani tu. Kwa muwe na amani. Baadhi yetu hapa mnatufahamu, lakini mmoja wetu hamfahamu. Hilo nadhani ndio dhumuni kuu la kikao chetu cha leo. Sawa? Na mimi sio mwenye jukumu la kuweza kumtambulisha huyu mmoja, namkaribisha mkurugenzi wa Wibeg aweze kumtambulisha mbele yenu. Naomba mnisikilize. Sawa? Mkurugenzi, karibu.
Okay, asante. Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya wote tufike hapa kazini ili tuweze kuendelea na majukumu ya kazi. Ndugu zangu, habari ya asubuhi.
Salama.
Nadhani hapa mbele mnavyotuona mnaona kuna ugeni. Huyu ni mdogo wangu. Nikitoka mimi anafuata huyu mdogo wangu anaitwa Vanessa. Akitoka Vanessa ndo anakuja Jordan. Sio tumeelewana? Sasa dhumuni la kuitisha kikao hichi ni kwa ajili ya mabadiliko ya uongozi. Sio umeelewa? Dhumuni ni mabadiliko ya uongozi. Huyu mnamwona hapa Vanessa kwa sasa atachukua nafasi ya Jordan. Yeye ndo atakayekuwa meneja wenu hapa Wibag. Si tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia leo Vanessa atakuwa ndio meneja wa Wibag. Na Jordan yeye atakuwa msaidizi wa Vanessa. Kwa hiyo naomba nitoe muda huu kwa Vanessa aje aongee kidogo. Naomba tumsikilize.
Hello. Sorry. I will call you back. Madam Vanessa.
Nadhani tutazidi kufahamiana.
Nadhani mmemsikia. Sasa kwa sababu bado majukumu ya kazi yanaendelea, tusitumie muda mwingi sana kupoteza hapa. Ningeomba nifunge kikao hichi, muendelee na majukumu ya kikazi. Wibag oye! Mbona mmepoa ndugu zangu? Wibag oye! Okay, sawa basi naomba tuendelee na majukumu ya kazi.
Elimu sio pesa kijana we, kikosea pesa utasota ise, la kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we. Elimu sio pesa kijana we, kikosea pesa utasota ise, la kikubwa pambana na kila ise, tafika mbali, never give up we.
Jamani, mbona mna haraka kama mkojo wa asubuhi?
Yaani sisi ni wale ambao tulikuja jana kuomba kazi, kwa tukaambiwa tulete viambatanishi barua, kwa hiyo tulikuwa tunataka tujue sasa ni wapi tunapeleka.
Sawa, basi kaeni pale mtulie msubiri.
Sawa, ila sisi tulitamani kupeleka yaani hata kazi tukianza leo sawa tu.
Mashabiki wa Simba, mna haraka nyinyi?
Sasa ngoja tukuweke wazi kuhusu hilo. Na msimu huu sisi kama Simba tumejipanga kwamba mtu akija tunampiga nje ndani. Hiyo ndo Simba ya Kibu Dennis Mkandaji.
Wewe naye wa nyuma mwiko. Yaani sisi ni ubaya ubwela. Gusa achia twende kwao.
Achia twende kwao.
Haya sawa, kaeni pale.
Mmerudi ligi kuu. Haya. Kwa hiyo wewe kwanza mpira wako unaangalizia wapi ndugu yetu? Mpira wako unaangalizia au wewe unasema
Mimi wanaangalizia pale pale mnapoangalizia gani?
Juli, hivi madamu mpya umemwelewa kweli? Maana visirani, mashauzi, gubu vyote vyake.
Bora umesema wewe, maana ningesema mimi wangesema nimemuonea. Eti kasema tutazidi kujuana taratibu.
We, ajuane na nani? Hebu kwanza tuendelee kuhudumia wateja maana muda wote kutafuna tafuna yeye na simu.
Ndio huku bwana. Bwana bwana. Hapa ni sehemu ya kulala. Na huku ndio jikoni.
Unasikia? Na swala la Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto lile ni swala la kibiashara. Unaelewa? Ile wanaita business administration, vitu vinaingiliana. Unanielewa?
Endelea kuongea. Si ndo kazi uliojia hapa. Afu nyinyi wawili, mbona sijaona kwenye kikao?
Wewe, kikao? Kikao gani tena?
Mbona sisi hatujui?
Sisi hatujui.
Madam, hawa hapa sio wenyeji hapa, walikuja jana na mimi ndio niwaambia waje katika muda huu. Kwa hiyo si wenyeji. Tuendelee.
Tunashukuru. Na si umeona muonekano huu? Tumetoka chicha, tuko bomba.
Waona bwana.
Yaani kuhusu kuvaa wewe hapo utashangaa, tutakushangaza. Tutapendeza sana.
Wewe, na wewe ni bosi hapa?
Huyu hapa ni mdogo wake wa meneja. Wewe, swala ambalo mimi silipendi maishani ni kuongozwa na mwanamke. Ukiongozwa na mwanamke anakuchukulia kama mtoto. Umeona, atakushikashika mashavu, atakubinua binua. Yaani mwisho wa siku anakuzungusha wewe, anakuzungusha ili mradi tu uchoke. Unaona?
Live. Yaani unaweza ukazungushwa, ukazungushwa, ukafanyishwa hadi muda wa ziada kazi.
Ndio.
Yaani ukafanyishwa, ukazungushwa wewe, mwisho wake ukaachwa. Yaani wewe
Akakuacha. Mahusiano noma wewe. Akakuacha na ukamkosa.
Nyie.
Sisi wawili.
Nendeni, bosi wenu anawaita.
Tunashukuru.
Sasa nisikilize ndugu yetu. Sisi ndio tunaenda ndani kupeleka nyaraka, ina maana sisi kazi tumefanyaje? Tumepata. Sawa sawa. Sasa wewe wakati unaendelea kukaa hapa getini, acha sisi twende ndani huko bwana tukacheze na maandazi. Mzee wa gusa achia, sisi twende ofisini.
Haina shida, wewe endeleeni.
Kiongozi, I'm gonna see you.
Unajua kwamba ili kampuni iweze kuendelea inahitaji usijengee uadui na wafanyakazi, kwa sababu wao wana mchango mkubwa sana katika kampuni pasipo kujali hata elimu zao.
Mi najua kila kitu kuhusiana na biashara na najua uhuni wote unaofanywa na wafanyakazi. Ukiwazoea sana watakupanda kichwani. Alafu sasa nataka kesho nianze kufuatilia kila mfanyakazi.
Mesha.
Eh, blaza.
Vipi? Asante bwana.
Ndo kazi zangu hizi blaza, wala usijali.
Wewe, si ushaleta ulichoagizwa? Nenda. He, wewe tena. Aya, njoo kaa hapa tuendelee kushauriana kuhusiana na kampuni.
Nikae.
Kaa. Aya, unaweza ukawa meneja kwenye kampuni yetu.
Ah, hapo pagumu.
Ona, hakuna chochote unachokielewa. Upo upo tu na manguo yako hayo. Toka bwana. Ondoka.
Mr. Vanessa, hebu kuwa na heshima. Sio vizuri kumfanyia mtu kama hivyo. Huyu ni mtu muhimu sana katika familia yetu. Mbona unafanya kama mtoto mdogo?
Haya baba huruma.
Basi mimi ngoja niendelee kufanya kazi yangu hapa. Naona hapa jua linawaka sana.
Jamaa. Jamaa. Ujamaa basi unakaje na viatu? Hebu kwa serious na maisha mwanangu. Hapa hii ni sehemu ya kulala. Hapa vitu umetembea nao kule, umepita nao barabara, umekuja tena ukaa kitanda. Una akili gani wewe jamaa?
Ndio nipige.
Sasa nikupige bila kuogopa. Hebu kwa serious mwanangu. Hebu fikiria kwa mfano mimi nimetoka kuna mandala yangu yaani kama hivi karaka. Nafika napanda nazunguka nazunguka na kanyaga.
Ndio upande sasa.
Sasa si mfano, sikuonyeshe mfano. Hebu kwa serious basi mwanangu.
Alafu umekanyaga shuka langu.
Na wenyewe mbele ya shuka unaweza kusema ukalipitisha na wenyewe. Hilo sio shuka liko kama chandarua, matobo matobo kama chandarua. Unajua zile chandarua za kwenye magoli zile. Sasa mwanangu, nilikuwa nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza mimi napenda tu niseme bwana Mungu. Huyu Mungu aachwe tu Mungu.
Kaka.
Umeona?
Kaka, kwa zile dalili mimi leo nilijua tutaambulia patupu.
Na tungekuwa tunaambulia patupu. Kwa sababu sana, yani yule bro ana roho nzuri. Ila kale kamada tunazana kwa kweli. Kana mashauzi eti hivi, kama hivi. Nyoili. Mbona leo sijaona kwenye kikao?
Unavyoongea kama yeye vile.
Nini wewe? Nani afanya kile kimadam kenye dharau? Nani afanya kama madam kana dharau afanya nako nani? Uko serious wewe?
Tuachane nawe kaka. Mimi mshahara wangu wa kwanza nanunua TV naweka pale juu.
Nilijua watu akili zako video tu TV. Sasa mimi nikipata mshahara kwanza nanunua trailer mayai. Naliweka pale chini kwenye kona. Sasa mimi niweke pale mayai, wewe uache kuangalia TV yako pale juu, unaangalia mayai yangu hapa chini. Ndugu yangu, vita itakao kuwepo humu ndani hakuna mtu atakayeweza kuistopisha. Tutagombana, tutapigana humu ndani. Unaelewa?
Unawaza kula.
Au unawaza video tu.
Sawa.
Uone mjusi wewe.
Nikute na wewe unatazama.
Sasa nisikilize, kesho kazini inabidi tuwahi. Yaani saa 2 inabidi tuwe kazini. Ila swala la msosi humu ndani sasa mwanangu ndio changamoto nyingine.
Na kumekuwa kukame.
Lakini kuhusu kula mimi naona tusiwazie. Sikia pale mshikaji pale kazini alivyosema yule kiongozi kwamba kuhusu swala la chakula tusiwazie. Na wewe mwenyewe umeona mwenyewe.
Wazungu wanasema introduction. Umeona mwenyewe tulivyokula leo. Kwa swala la kula tusiwaachie wao. Sisi tu tukapige kazi tule. Unajua huku mtaani mwanangu, kazi mtaani watu wanapeana kwa majina mwanangu. Yaani mwanangu, kazi mtaani watu wanapeana.
Tulale sasa.
Kesho kazini ni saa 2. Kaka ni saa 2 tuweze kulala. Narudia kaka ni saa 2.
Tulale saa hizi.
Alafu kesho hiyo jezi yako ya Simba usiivae. Yule mlinzi atakuwa anatuandama kila siku. Yule mlinzi ana roho mbaya yule.
Nayo sajali itakujia, ila usichoke, vumilia, ipo siku nawe utatoboa, hiyo mitihani utaiondoa, nayo sadali itakujia. Elimu sio pesa kijana we, ukikosa hiyo pesa utasota isei.